Elekea huko jijini Dar es Salaam, tunafahamisha kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini, Godbless Lema, amesema kama uchaguzi wa mwenyekiti ndani ya chama hicho utafanyika kwa uhuru, uwazi na haki, basi mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe hawezi kushinda. Lema ambaye ametangaza msimamo wake wa kumuunga mkono makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Antipas Lissu kwenye kuwania nafasi ya mwenyekiti taifa, amesema wanachama wengi waliopo kwenye ngazi za maamuzi wanamuunga mkono Lissu. "Ninachowaambia ni kuwa kama uchaguzi utakuwa huru na haki, mwenyekiti Mbowe hawezi kushinda. Chukua maneno yangu. Yaani mwenyekiti ana watu wachache sana wanaomuunga mkono," amesema Lema wakati akizungumza na waandishi habari jijini Dar es Salaam Januari 14 mwaka huu wa 2025. Desemba 22 mwaka wa 2024, Mbowe akizungumza baada ya kurejesha fomu makao makuu ya chama Mikocheni jijini Dar es Salaam kuwania nafasi hiyo, aliziagiza mamlaka zinazosimamia uchaguzi wa chama hicho kutenda haki ili ipatikane safu bora yenye sifa na inayokubalika, na kuongeza kuwa naziagiza mamlaka za chama zinazohusika kusimamia mchakato mzima wa uchaguzi huu. Zihakikishe uchaguzi wetu unafanyika vizuri na usiwe na doa, uwe wa uwazi, kila mtu aone, dunia ione, Chadema tunaweza kuchaguana bila kufanya wizi wa kura. Wizi wa kura si asili ya Chadema, ili yeyote atakayepatikana akawe halali, si tu mbele ya wanachama bali hata kwa Mungu, alisema Mbowe, mwisho wa kumnukuu. Tayari kamati kuu ya Chadema imekwishateua kamati ya wazee wastaafu wa chama hicho watakaosimamia uchaguzi. Walioteuliwa ni Ahmed Rashidi, Alfred Kinyondo, Profesa Azaveli Lwaitama, Wakili Edson Mbogoro, Francis Mushi, Lumuli Kasupia, Profesa Raymond Mosha na Ruth Moleli aliyewahi kuwa katibu mkuu utumishi. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.